Wewe unatoka wapi na uniambia unaenda hospitali na huyu nani?
Mume wangu, nienda kutafuta chumba.
Mbona sielewi nani huyu tena huyu?
Wewe mwanangu, wewe ndio usiongee tena, kausha. Yaani tena ukaushe umboi. Ndio nakwambia kausha huyu mke wangu mimi.
Tafadhali bwana, hilo jitu lako.
Wewe unanichukuliaje wewe?
Nilikuwa kwa shoga yangu. Nilikuwa kunaenda kutafuta chumba mume wangu.
Chumba?
Mimi ni dalali bwana, twaenda kutafuta vyumba huko.
Usiniambie dalali kwa mke wangu kaka. Mke wangu umetoka wapi unaniambia wewe dalali? Huyu huyu anatafutaje chumba mimi sijui.
Mbona sielewi ni nani huyu?
Wewe unatafutaje chumba mimi uniambie?
Nilienda kumtafuta shoga yangu.
Shogako, sasa wewe leo utania.
Nikitabasamu nanipata, lakini bado nainuka tena, hata nikidondoka nacheka. Kosi, kosi, sikukata, naendelea, moyo bado hata.
Yaani mdogo wangu, bora nilivyokuona. Yaani kwenye mahakama yangu mdogo wangu una kesi hizi mbili. Yaani ya kwanza kunitia aibu pale maskani mbele ya mama mtu, alafu kesi ya pili kutangaza umbea hapa mtaani kwamba mdogo wangu mimi mwizi. Yaani kitaa chote hichi kinajua mimi mdogo wangu mwizi mdogo wangu. Sasa leo umeingia kwenye mahakama ya machizi na kusomea kesi mdogo wangu.
Wewe mjomba vipi kwani? Unanichukulia poa au sio? Unaniona ile sina akili, sijielewi kwa kuwa nilikuacha pale ukiwa na mama mtu wako, si ndio? Sasa leo nataka nikuonyeshe show mimi ni nani? Mimi mwenyewe muuni, chizi ambaye nimechizika. Wewe ulikuwa unatakaje kwani?
Hi? Yaani mdogo wangu unanikazia yani. Unanitolea namba mdogo wangu. Aya, niambie sasa namba zako ngapi? Zipi zako mjita?
Unataka kuzijua namba zangu kiundani zaidi, si ndio? Nikuoneshe mfano?
Onesha mdogo wangu.
Sawa. Wewe unasemaje? Unasemaje? Ongea sasa unalotaka kuongea, ongea.
Unajua nini mdogo wangu? Umeona kamari ya leo? Mshindi wewe. Umenipiga raundi ya kwanza mtaani. Nimekubali. Umenipiga raundi ya pili ya leo mtaani. Oya, nitakurudia raundi ya tatu mdogo wangu. Hii haijaisha mpaka iishe. Baridi mdogo wangu.
Wewe vipi mshamba nini hujatoka bado?
Mimi naenda. Yaani wewe utake usitake mimi naenda. Uende kwa malaya zako lakini mimi naenda. Au unipendi?
Kama ningekuwa naenda kwa malaya, ningekutoroka mimi, nisingekushirikisha, ungenitafuta mpaka ukome. Ila naenda kwa blaza kuhangaikia swala lake, afu sasa hivi usafiri gumu, kipindi cha mvua hichi. Mbona unielewi?
Kama unanipenda basi twende wote. Mimi kuhusu usafiri, sio kuhusu nini, nimekubaliana navyo. Twende wote.
Na shida wewe mwanamke. Ah, yaani unaenda mbali, unafika mbali. Kwa hiyo unataka twende?
Ndiyo nataka.
Au unaogopa kisa umeme umekata hapa nyumbani, hutaki kubaki? Haya sawa, twende. Si ndio unavyotaka? Twende.
Ngozi, ngozi ya mabega. Kila nikianza safari, mawingu yanakuja ghafla. Nikipanda juu ya ngazi na mwaga chai nateleza. Nikipanga kesho mapema.
Sasa mdogo wangu ndo nini sasa? Wewe si ndio ulisema mdogo wangu kwa mama mtu umemuvuona tu tena ndala. Sasa kichokuasha nini mpaka leo unaenda tena kwa mama mtu unaweza kumwambia kama mazingira yako, sijui mimi nakuhitaji nini sasa mdogo wangu unafeli wapi?
Kwa blaza Mofani mimi sijakubali yani. Dakika mwisho elimu kuleta dharau, afu hizo fezea.
Hii sasa usichokubalia nini mdogo wangu, si hakutaki, sikashakwambia hakutaki. Na mara mwisho si maskani jana ulisema kwamba huu mimi nina mademu kibao hapa mtaani sijui na nini, na nikakwambia kwamba nini maneno yako yaendane na vitendo, kwamba una mademu kibao dili na mademu kibao. Na mara mwisho jana mdogo wangu nimekuona umevusha pisi. Sasa wewe mikuwasha nini mpaka unakuja? Sema nini mwanangu? Mimi nakuona sio rafiki wala nini. Sasa sikia, mkakati huu mmoja. Ukiniona kulia, pita kushoto mdogo wangu. Sije kukupiga sindano suma mamba nikakuua taratibu taratibu. Mimi nishakuona sio mwana wala nini yani. Wewe mwana Hamisi.
Kwa hiyo leo unanikataa kwa sababu ya demu.
Hii wewe unasema nini? Dem mimi ndio moyo wangu ujue nampenda ujue. Yule mimi sio chura sijamuokotokota kama wewe ujue. Si unanielewa? Yaani mimi kama nilivyokuambia mdogo wangu, ukiniona kulia pita kushoto. Si nikakuua yule mdogo wangu. Kenge.
Inuka tena, hata nikidondoka nacheka. Kosi, kosi, sikukata, naendelea, moyo bado hata.
Karibuni.
Da, asante blaza. Bwana, si tumekuja huku kwa lengo moja. Mama kaniagiza bwana nje nikuangalie, maana kule nyumbani blaza amekuja, alafu mama anashangaa mwenyewe hakuoni. Kwa hiyo ikamshtukiza akasema, ngoja aje nije anitume kwanza nje nikuangalie hali yako.
Lakini mbona hamna shida yoyote? Kwa sababu baba mwenye nyumba aliniomba chumba, alikuwa na mchongo wake. Na maana alitaka kuvusha demu. Kwa akaona Mazingira ya gesti Jau, akanielekeza vipengele vyake. Sasa nikaona kashaongea vya kutosha, ngoja nimpe tu chumba ndani ya dakika ngapi achomoke. Labda bwana Godfrey alivyokuja hapa, alivyomkuta mzee yupo hapa, akajua kwamba tushafukuzwa. Lakini kuhusu chumba mimi mbona nipo na naishi na kodi nishalipa.
Na ndo hapo hapo blaza alivyorudi kule nyumbani, hey, kaja akawapandisha watu pressure. Kampa mama pressure, acha kabisa. Maana kaniambia sijui mwanangu kapatwa na pressure, basi ndo mimi kuja huku.
Lakini shangazi alinipigia simu akanielekeza tena na hivyo hivyo, lakini nilimwambia, so sijajua tena ilikuwa kwaje tena hapo hajawapa taarifa naye.
Mbona Bolt ananiambia 3500? Wakati tunakuja mbona ilikuwa 3000?
Ah. Mwanzo nilikuwa na ofa, ofa itakuwa imeisha ndio maana imekuwa hivyo.
Du. Ana dakika 3 tu ili afike hapa.
Kwa tumsikilizie sasa hivi tu anafika hapa.
Alafu unajua toka tumekuja hapa Roji siku mbili zote tunatumia pesa yangu. Kwa hiyo na umeniambia wewe hii wiki ndio utapata hiyo pesa, na kukumbusha pesa yangu naihitaji.
Wewe mwanamke nawe kila muda unaongea swala hilo hilo moja. Mimi sikwambia kuna mchongo nasikilizia, ukitiki tu nakupa hela yako yote.
Lazima nikukumbushe, maana nyewe wanaume hamueleweki. Mkishapata tu mnachokitaka basi hamkumbuki kulipa.
Hamna bwana, usiseme hivyo. Afu bora umenikumbusha. Hapa nipo ujue sielewi kabisa. Naomba unisaidie shilingi 5000 alafu nitakujumlisha kwenye hesabu yako ile.
Sasa mbona mimi hapa nina 10,000 inakuwaje?
Hapo kwa tumsubiri yule boti akija atatusaidia change.
Ah, sasa sikia. Umeona hii hela ninaokupa hii 5000 na kujumlishia kule kuna lile deni. Ulijua hilo?
Wewe usiwaze, mimi namaliza yote.
Sawa.
Kumbe hadi shangazi uliongea naye? Maanake mimi natoka kule hata shangazi mwenyewe sijawasiliana naye. Maana nilivyoambiwa tu na mama hivyo ni moja kwa moja kuja huko.
Sema hilo limeisha. Kama Godfrey kama ni kurudi aambiwe tu arudi, maana naye simu zake sometimes nikimpigia hapatikani. Kwa nyinyi mkishafika mtampa hizo taarifa, mimi nipo. Lakini vipi wana shemegi au familia?
Blaza bwana, wewe umeanza. Huyu shemeji yako.
Shikamoo shemeji.
Marahaba, vipi?
Safi.
Naona umependeza.
Asante.
Tamani yani ningejishikilia mimi minyama minyama nacheza nayo tu mimi eh?
Asante.
Blaza, wewe ushaanza mambo yako. Hebu acha hizo bwana. Sasa blaza, sisi tunataka tuondoke. Si unajua tena usafiri unavyosumbua. Kwa sababu inabidi tuwahi, hatuwezi tukalala hapa.
Sasa kwa nini tusipike hapo alafu nikawasindikiza?
Blaza, wewe mwenyewe unaelewa usafiri, angalia muda huu. Ni bora tungeondoka mapema tu. Maana si unajua tena usafiri unavyosumbua.
Basi sawa, tuondokeni maana mimi nilikuwa naelekea kuchota maji niwasindikize.
Basi haina noma, twende.
Mawingu yanakuja ghafla, nikipanda juu ya ngazi na mwaga chai nateleza, nikipanga kesho mapema simu inazima ghafla, nikicheka na marafiki habari mbaya inatupa.
Oya mdogo wangu, wewe ulikuwepo wapi siku mbili? Mbona ulikuwa huonekani mtaani?
Kaka, mimi nilikuwepo tu, mbona hapa hapa. Kuna sehemu tu nilikuwepo.
Sasa sikia mdogo wangu, anyway achana na hayo. Hapa mtaani unajua mpaka dakika hii unajua kishanuka. Yaani kimenuka hapa mtaani kote taarifa zako tu, we mwizi we mwizi. Yaani hapa je muda mwingine mdogo wangu unaniharibia mimi mtaani. Alafu usitoshe kakako mimi support tu kwa wananchi hapa mtaani. Sasa wewe unafanya haribia brand mpaka dakika hii unavyoona wananchi wote wanajua mimi naungana na wewe kuhusu matukio hayo unayofanya wewe ya wizi. Sasa sikia, mimi nataka hela ya watu. Sio unanielewa? Sasa mara kwanza umechukua simu. Mimi nikajua mapenzi yenu nikakuflashia mdogo wangu nikakutetea. Ila hii sasa hivi, hii siwezi kukutetea mdogo wangu. Hii unaniharibia mimi. Kwa hiyo mimi nataka hela ya watu. Yaani ikiwezekana hiyo hela ukiipata, unipe nimpelekee mwenyewe hela yake.
Kaka, ngoja tu nikwambie ukweli. Mimi hiyo hela kuna mtu nimemwazimisha.
Sasa mdogo wangu, wewe una akili kweli wewe? Yaani hela sio yako. Alafu unatoka unaenda kumwazimisha mtu. Wewe afisa mikopo. Sasa sikia, mimi sitaki hizo pampalila pampalila zako mimi sitaki. Mimi hapa nachotaka hela ya watu. Mimi sitaki kuonekana mwizi hapa mtaani mdogo wangu. Yaani mimi sifagilii kabisa, na mwenyewe unajua.
Sawa. KDB aliniambia atanipa wiki hii. Kwa hiyo akinipa nitakupa umpe.
Hii? Yaani mdogo wangu kumbe hela ya watu umetoka hapo umeenda kutumia na ule mshamba KDB, uongo? Sasa sikia. Tunatoka hapa mguu mosi mguu pili, mimi na wewe yani mpaka kwa KDB akanigea hela ya watu.
Nikisema leo utanibeba, hakuna atakayenizuia. Mkosi, kosi, kaniandama. Nikitabasamu unanipata, lakini bado nainuka tena, hata nikidondoka nacheka. Kosi, kosi, sikukata, naendelea, moyo bado hata.
Jamani, mbona umesimama hapa?
Mambo?
Poa.
Umekuja mtaani kwangu bila kunipa taarifa.
Ah, kuna ndugu yetu tukuja kumsalimia.
Naomba niongee naye mara moja. Sio mimi shemeji yako.
Niliweka ndoto zangu kwako kama barua chini ya mlango, ukalala juu yake ukaisahau, mimi nikabaki nalia kimya. Nilisamehe.
Shika begi lako uondoke. Mimi maisha na wewe yashanishinda. Mimi na wewe basi. Shika begi. Shika begi lako uende. Mimi na wewe basi. Oya. Niache kwanza. Wewe niache wewe. Shika begi lako uondoke. Wewe si ndio umemwona yule baba mwenye nyumba ya muhimu? Mimi nimekulipia nauli, nimekutoa Mbwinde huko sio wanakokula viazi vitunguu na chai, nimekuleta mjini, umetakata, unapaka Sweet Plus, unaniona mimi boya, si ndio? Shika begi lako uende. Haya, nenda kwa baba mwenye nyumba wako. Wewe mwanamke gani wewe?
Nikicheka na marafiki, habari mbaya inatupata. Mkosi, kosi, kaniandama. Nikitabasamu unanipata, lakini bado nainuka tena, hata nikidondoka nacheka. Kosi, kosi, sikukata, naendelea, moyo bado hata.
Hivi kaka.
Shwari.
Shwari. Ah, shemeji huyo.
Abe shemu wangu.
Mambo?
Poa.
Umekuwa adimu?
Nipo shemu.
Karibu, sema mimi ndo nilikuwa natoka hivyo.
Shemu. Jamani, sasa ndo nini mimi nakuja fondo naondoka?
Sio mbaya, si upo na kaka hapa kijaribika kitu.
Aya, sawa.
Unanitisha nini?
Shemu bwana.
Oh kaka. Ngoja basi mimi niwaache.
Sikuwa mida mida.
Nikukute sasa.
Usijali mimi nipo.
Vitu vipo ndani huko. Tukipike.
Usijali shemeji.
Moyo bado hata.
Oya KDB, nataka hela uende kutumia guest na sisteri.
Kosi kaniandama, lakini siachi ndoto zangu. Oh yeah. Kuna siku nitageuza hali, kilio kiwe shangwe mtaani, nikisema leo.